Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Kuna kazi nataka unifanyie, niko tayari kukulipa pesa aina yoyote. Nilikuwa nataka ukamchunguze Paula na Rayvanny, maana nimesikia kuna sehemu wanakaa kwenye apartment. Kwa hiyo nataka kujua kama ni kweli au la. Uko tayari kunifanyia hiyo kazi tafadhali? Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Nitakulipa.
Bwana, mambo yamekuwa ni moto, mambo yamekuwa ni makubwa ile kinomanoma. Voice ambayo inasikika hapo inasemekana kwamba hii ni voice ya Fahyma, kama jinsi ambavyo umeisikia, basi na yule ambaye nafahamu voice ya Fahyma anaweza kuconfirm hili kwa kudondosha maoni hapo chini kwenye uwanja wa comment section kwamba huyo ni Fahyma au inakuwaje. Pia unaweza kurudisha nyuma video hii hapa ili uweze kusikia kwa umakini kuhusiana na kitu ambacho Fahyma amekizungumza. Bwana, inaaminika kwamba Fahyma alimwagiza mtu ikiwa ni bodaboda amchunguze Paula pamoja na Rayvanny katika mjengo ambao anaishi, kwa sababu tunafahamu kwamba Rayvanny aliweza kudhibitisha kwamba kuna mjengo wake ambao anaumiliki kwa sasa ikiwa bado haujamalizika, lakini pia inasemekana kwamba kuna mjengo mwingine ikiwa ni apartment ambapo anaishi Paula pamoja na Rayvanny Vanny Boy, CEO wa Next Level Music. Kwa hivyo inaaminika kwamba Fahyma kwa sasa anachokifanya ni kumchunguza Paula pamoja na Rayvanny. Kwa mujibu wa hiyo voice inasikika ikisemekana kwamba anamwagiza mtu amchunguze Paula pamoja na Rayvanny katika mjengo ambao wao wanaishi kwa sasa. Bwana, hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii, na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Fahyma pamoja na Rayvanny waliachana kipindi cha nyuma, ijapokuwa kila mtu alikuwa hajategemea kwamba Rayvanny angekuwa na Paula kwa sababu ya yale mambo ambayo yalitokea kipindi cha nyuma. Ikisemekana kwamba Rayvanny ametembea na mtoto ambaye ni Paula na vitu kama hizo, lakini kwa sasa imedhibitika kwamba ni mpenzi wake na wako kwa pamoja. Lakini pia hata Kajala hilo amethibitisha na kubariki kabisa mahusiano ya mtoto wake pamoja na Vanny Boy. La ndio story ambayo kwa sasa imekuwa ikizungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kitu ambacho anakifanya Fahyma ni kumchunguza Paula pamoja na baba watoto wake ambaye ni Vanny Boy, ambaye kwa sasa amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii katika baadhi ya ngoma zake ambazo amekuwa akiziachia. Lakini pia ni msanii ambaye anatamba sana katika baadhi ya digital platform, nikimaanisha kwamba ngoma zake ni ngoma ambazo zinasikilizwa zaidi kumshinda msanii yote hapa Tanzania. Kwa hivyo amekuwa ni msanii ambaye anavuta mkwanja mrefu sana, kama jinsi ambavyo Diamond amewahi kuzungumza akisema kwamba msanii wa kwanza ambaye anamiliki mtonyo mrefu ni Diamond mwenyewe, lakini naamini kwamba wa pili ni Vanny Boy, akisema kwamba ni msanii ambaye anamiliki mkwanja mrefu sana kutokana na jinsi ambavyo nyimbo zake zinazidi kutazamwa katika baadhi ya digital platform tofauti tofauti. Tunafahamu kwamba Vanny Boy ndo msanii wa kipekee Tanzania kupata tunzo ya BET, hata Diamond hakuwahi kuipata tunzo hiyo hapo. Kwa hivyo Fahyma kwa sasa hana usingizi kuona kwamba Paula anamiliki mtu ambaye yeye aliwahi kuzaa naye kipindi cha nyuma, na hii imeenda viral na kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii, sasa baadhi ya voice note kuweza kusambaa kunako mitandao ya kijamii. Lakini siku ya juzi pia tulishuhudia kwamba Juma Lokole alisema kwamba anazo voice nyingi sana za Fahyma akiwa anamwagiza bodaboda kuweza kumchunguza Paula pamoja na Vanny Boy kutoka pale WCB Wasafi. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section uniambie, je, kwa upande wako unaona hili ni sahihi kwa Fahyma kuweza kumchunguza Paula, na jinsi ambavyo tunafahamu kwamba mwenzake alishaamua kumove on na kuweka mahusiano wazi, nikimaanisha kwamba Vanny Boy aliamua kuachana kabisa na Fahyma na kuamua kuweka mahusiano yake mengine wazi, hiyo ikimaanisha kwamba hahitaji tena kurudiana na Fahyma na vitu kama hizo. Kwa hivyo pia unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na hili ambalo linazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na watu hawa Paula pamoja na Rayvanny, lakini pia bila kumsahau Fahyma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.